Habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel yetu ya Haswa TV. Leo Haswa TV kama mnavyoona tuko na logo mpya, logo ya Haswa TV ambayo inasema Haswa TV ni ya kwetu sote. Kwa hiyo kwanza naomba tuzidi kushirikiana katika kuiendeleza Haswa TV na kuikuza zaidi. Na leo kama unavyoona ni huu wakati wa usiku, niko hapa roundabout ya Kilindoni kuhakikisha tu kuwaonyesha wananchi wa kisiwa cha Mafia walio ndani ya kisiwa cha Mafia ambao wako nje kwa Kilindoni na wale walio nje ya kisiwa cha Mafia kwamba ndani ya siku tatu hizi zilizopita katika kisiwa hichi cha Mafia mataa barabarani yanawaka, hakuna tofauti na miji mingine. Sasa hivi kisiwa cha Mafia kimekuwa kinang'aa, mataa barabarani mazuri, barabara watu wanaonana. Hata zile nimepata maneno kwa akina mama wanasema hata wale wanawake ambao wanaiba waume za watu hawatembei nao barabarani siku hizi, wanapita huko vichochoroni. Kwa hiyo yote tu ni kumaanisha kwamba kisiwa cha Mafia sasa hivi kiko vizuri, mataa ya barabarani tayari yameanza. Imani yetu kwamba Haswa TV yatakuwa ni zaidi ya hapa, yataenda barabara zote na kuhakikisha serikali yetu hii inatuletea mambo mazuri zaidi. Lakini niko na wana, si unajua katika kisiwa cha Mafia kuna watu mbalimbali. Leo nimeona nipige story na wanangu wa karibu sana ambao hususan wale wanaitumia barabara katika nyakati zote za mchana na usiku. Kwa hiyo nitazungumza nao wanajisikiaje mataa haya kuwekwa, la baada ya mataa wao walikuwaje. Tupige nao story. Karibuni, karibu tupige story. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Safi. Tuzungumze kidogo, angalia kamera. Tunaona barabara yetu, wewe ni mtumiaji wa barabara masaa yote, unapeleka abiria asubuhi, mchana, usiku. Karibu na tafadhali ujitambulishe, unaitwa nani?
Mimi bwana naitwa Juma Mlelwa, dereva bajaji kisiwa cha Mafia. Napenda sana kazi yangu ya bajaji na napenda sana maendeleo ya Mafia. Na maendeleo ya Mafia kwa mbunge sasa hivi alileta maendeleo ya Mafia na tunafurahi afanye haya na zaidi na haya. Hasa barabara yetu ya kaskazini haipo vizuri, lakini na hakika kwa kuwa mbunge sasa hivi alokuja, kwa kuwa sasa hivi tuna mataa kama mjini, basi na hakika na kaskazini kutapatikana unafuu zaidi wa barabara. Na mataa yote tunaomba iwe kama hivi Mafia, tusione mjini tu, basi mpaka Mafia tupate mafanikio haya ya mataa kwa sasa. Tunapenda sana, mimi dereva bajaji, sasa hivi bajaji yangu naendesha, naona sehemu yote ninakoenda. Na natamani sana, ninapenda maendeleo ya Mafia yawe kama hivi.
Kabla ya mataa hali ilikuwaje?
Hali ilikuwa si mzuri kimazingira barabara, hata kwa sasa hivi, hata kwa askari trafiki vile vile itakuwa pesi zaidi kumuona kwa yule anofanya uhalifu, itakuwa nafuu kwake, kwa yule anaofanya tofauti na polisi na unafuu. Na sisi wenyewe tunapata nafuu kutokana na inawezekana mtu akafanya tatizo ikashindwa kuonekana kwa sababu inawezekana plate namba kaficha, lakini kwa sasa hivi mtu atafanya lolote tatizo atapita barabara, atajulikana na atafahamika. Hiyo sisi tunaomba kwa maendeleo haya, tunaomba yazidi, yaendelee na endelee.
Asante sana. Baada ya kuzungumza na kijana Juma ambaye ni dereva wa bajaji, ameonyesha ule uhalisia. Sasa hivi nitazungumza na rafiki yangu mmoja, naye atamwaga maneno yake. Kwanza habari yako?
Safi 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 sana.
Ujitambulishe, unaitwa nani?
Mimi naitwa Salumu lakini wanapenda sana kuniita Baba Isa. Bwana mimi kwa kifupi ndo kwanza nimeingia usiku huu. Ila nimeshangaa sana mataa, nikasema nipo wapi? Nipo bado nipo Dar, nipo Mafia, sielewi. Sema kikubwa sana tunamshukuru sana kiongozi wetu kwa kutufanyia hii Mafia yetu ipo hivi, Mafia inang'aa. Mafia hii sio Mafia ile, Mafia ile bwana da. Sina cha kuongea. Sina cha kuongea dada yake. Sema hii Mafia kama mtasogea mbele kuna panazidi kung'aa sana zaidi, tofauti na hapa. Hapa roundabout hapa ni kinyonge tu mkuu, lakini huko mbele huko panang'aa. Mimi nimefika leo nimeomba bodaboda nipeleke peleke nisije nikapotea, ndo hapa hapo mbele nikakuta wanangu wananisalimia, nikasema kumbe bado nipo nyumbani. Ni shukrani, ni hivyo. Ni shukrani nyingi kwa uongozi wetu, serikali yetu, tunajua.
Tueleze kabla hali ilikuwaje, ulikuwa unaonaje?
Kwa kifupi long time, yani before huko nyuma hapa ni kwa muda huu hapa tuonane, ni kiza, yani uelewi. Lakini kwa sasa hivi unaweza ukasema you can say uko New York. Uko sijui unaweza ukasemaje, unaweza ni mji fulani hivi umeendelea. Kwa hapa mimi naamini kama miaka 10 au miaka 10 na hapo mbele humu mote humu, yani hizi taa zitakuwa street humu mitaani, humu mote kutakuwa kuna migofa, sababu taa kama hizi kuna watu ambao wawekezaji, unajua watu ambao wenye maendeleo wanahitaji. Kuna taa kama hizi hapo na kuna mvuto fulani wanakuwa wanavutiwa. Unashangaa hapo mtu kashusha mjengo.
You know what I'm saying? Watu wanakopo wanapata yani vibe mzuka fulani wa kuja huku kuja kufanya biashara na maendeleo hapo hivyo dada yake. Huu ni mwanzo, lakini huu mwanzo mimi mwenyewe nimeufeel, nimeupenda. Ya, na ipo hivi na mkuu wetu tunaamini atafanya mengi kuliko haya, ni machache kwa mwenyewe anavyosema, lakini kuna mengi. Na sisi tupo tayari kuwa na yeye mwanzo hadi mwisho, au sio?
Asante sana, shukran. Bado Haswa TV tupo tunazungumza na washikaji mbalimbali ambao ni wadau wakubwa wa barabara. Sasa niko na bodaboda, atajitambulisha ni nani na atatueleza kidogo.
Kwa majina anaitwa Rajifa Godfrey Edward from Kigoma. Kiukweli namshukuru Mungu, Mafia ya zamani sio ya sasa. Mafia ya zamani sio ya sasa, na nachomomba mkuu wa wilaya ni kwamba azidi kutilia mkazo pesa inayopatikana katika nchi yetu ya Tanzania hapa, tuone ikifanya mambo kama haya. Hata sisi tunaopata kutoa tuzo kuchangia nchi yetu tunafarijika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo naomba hata ile zile sehemu ambazo bado kuna space hazijamalizika, basi endelee kufanya hivyo mpaka kufika hapo utende kule. Hata mgeni akija anaangalia, anasema kweli hii Mafia hii Mafia. Hicho ndio kihitaji, ndio hicho tu.
Tuambie mwanzo mlivyokuwa mnaendesha bodaboda kupeleka abiria huku na huku, lakini mataa yalikuwa hayapo, hali ilikuwaje?
Kiukweli hali ilikuwa ngumu sana na hali ilikuwa tofauti sana. Kwa sababu unajua unapokuwa unapeleka abiria unaweza kupata tatizo, labda ikatokea emergency, labda taa limezima ghafla. Kwa hiyo inakuwa rahisi sana kupata ajali hapa barabarani. Lakini kwa sasa hivi hata taa ikizingua ghafla unaweza toka paki pembeni ukaangalia ustaarabu mwingine. Lakini kiukweli nashukuru sana, namshukuru sana Mama Samia azidi kufanya hivyo.
Mpe neno la kumshukuru zaidi.
Natanguliza samani kama nitakuwa nimekosea, lakini mimi nasema nashukuru sana, nashukuru sana, lakini sisi wana Mafia wote kwa ujumla tunamshukuru, na hasa sisi madereva bodaboda tunamshukuru sana kwa sababu sisi ndio muda mwingi tunatumia barabara hii. Kiukweli Mungu akubariki sana Mheshimiwa Samia.
Unadhani kuna tofauti gani saizi wa Kigoma na Mafia?
Isee, Mafia ni nzuri, Mafia ni nzuri kwa sababu sina muda mrefu sana nimetoka Kigoma. Yes, na kadri nilivyokuja kila miaka inavyozidi kwenda inazidi kuonekana bora sana na inazidi kuboreshwa zaidi. Yeah.
Shukran. Nipo na mdau mwingine wa barabara na yeye atajitambulisha, alafu utazungumza kidogo. Habari yako?
Salama.
Ujitambulishe.
Kwa majina naitwa Patrick Daniel, natokea mkoa wa Kigoma, ila kwa sasa ni mkazi wa Mafia. Nipo hapa kwa niaba ya kufanya biashara. Kwa kweli, kusema ukweli, Mafia sasa hivi, Mafia ya zamani ya sasa tofauti. Mafia ya zamani ilikuwa barabara hazina lami, hazina mataa, lakini kwa kweli mpaka dakika hii tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mafia sasa hivi ipo kama Dar es Salaam. Kwa hiyo tunawahitaji hata mabosi ambao wanahitaji kuwekeza, kwa sababu zipo biashara mbalimbali ambazo zinapatikana, hata bodaboda. Tunamshukuru Mungu mpaka dakika hii tumepiga hatua, tupo vizuri. Mwanzo ilikuwa ni kiza, lakini sasa hivi kuna mataa. Kwa hiyo tunamwomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya aendelee kupambana, aendelee kung'arisha Mafia na Mafia aendelee kupanua. Kwa kweli mpaka dakika hii tunaona maendeleo ni mazuri sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, sasa hivi ajali zitapungua. Kikubwa tu tutaendelea kusimamia sheria zetu na bodaboda tutaendelea kupiga kazi. Tunawakaribisha ambao wanahitaji kupiga kazi ya bodaboda na kazi mbalimbali. Kuna kazi mbalimbali ambazo zinapatikana sana katika kisiwa cha Mafia. Karibuni sana.
Shukran. Tunazungumza na madereva wa bodaboda ambao ndio wanaitumia mara nyingi hii barabara, nao ataeleza. Tafadhali jitambulishe.
Mimi naitwa Hamisi Mpate, niko Mafia na pia sio mwenyeji, ila sema ni mwenyeji tu, kwa ni wilaya mwenyeji wa Kusini. Yeah. Kwa hiyo nipo hapa.
Utueleze baada ya mataa kuwekwa Mafia unajisikiaje ikiwa nawe ni dereva bodaboda?
Aisee, najisikia furaha sana. Kwanza maendeleo ndio yanazidi kuongezeka kwa kweli. Tunapata changamoto hivyo hivyo, lakini tunashukuru kwa kutukumbuka na sisi, maanake kipindi cha nyuma kulikuwa bado sana kimaendeleo, lakini sasa hivi kila baada ya siku yanazidi kuwa maendeleo mazuri.
Tuambie changamoto ambazo kama nyinyi madereva wa bodaboda ikiwa pamoja na wewe mlikuwa mnakumbana nazo kabla ya barabara kuwekwa mataa.
Changamoto zilikuwepo, lakini baada ya hapo maendeleo kila na maendeleo yanapokuja basi ndo hivyo. Changamoto zipo kwa kusema kweli, zilikuwepo, lakini tunashukuru kwa kupata mwelekeo na serikali pia imetuona na tumepata lami kama hivi inavyoonekana, na tunaendelea na wengine ipo hapo imejengwa Chui, imepigwa juzi tu barabara ya kwenda Chui na bado inaendelea kuwepo yani.
Shukran.
Pembeni yangu yupo mwingine naye atazungumza, utajitambulisha jina lako halafu utatoa maoni yako mafupi kuhusiana na barabara hii kuwekwa alama.
Okay, mimi kwa majina naitwa Said Set. Ni katibu wa kijiwe hichi hapa cha High Class. Mimi kwa upande wangu mimi nasema kiujumla, yani hizi taa zimekuja zimebadilisha mji na zimefungua fursa sana kwa vijana. Ikiwa na maana kwamba sasa hivi kama unavyoona hata umeme katika kazi inafanyika kama kawaida, lakini pia vijana wana fursa ya kufungua biashara huku. Taa zipo. Baada mwanzo kabla ya hapa kulikuwa kuna kiza, hata mtu ukiweka meza pale mtu hawezi kuona. Lakini sasa hivi pote ni mwangaza mtupu. Yaani serikali sisi tunaishukuru sana kwa sababu imetuona na imefungua fursa kwa vijana. Kwa hiyo ni vijana kuchangamkia fursa walizoletewa na serikali, na ndo kama hivi open space, hata pale ukiweka meza pale ukiweka chochote sasa hivi unauza. Yaani sisi tunafurahi sana, watu wasilale, watu wapambanie fursa hii kabla haijawatoka.
Tuambie kabla ya mataa haya changamoto ambazo mlikuwa mnakumbana nazo katika kusafirisha abiria.
Kabla ya mataa haya changamoto zilikuwa ni kwa sababu sisi kazi zetu mara nyingi sana tuna mpaka tumuone mtu, ukae umwangalie mtu kwa mbali ujue yule, na sisi tunakuwa na timing ya kujua kwamba yule ni abiria au aende, lakini ukiwa unamtizama tu kwa mbali. Hasa kipindi hicho cha kiza, ina maana wewe unafanya kazi kwa kubahatisha. Lakini kwa sasa hivi hata mtu awepo kule unamjua kabisa yule pale abiria, yule pale ameita pikipiki, tofauti na hapo mwanzo, hapo awali ilivyokuwa, maana ilikuwa kiza tu, kwa hamna chochote ambacho unaweza ukafanya. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni nzito sana kupata abiria mpaka kumjua huyo abiria. Kwa hiyo kiujumla tulikuwa hatupati kipato cha kutosha, hata kama unapata kwa kupapatua sana kwa sababu ya hali ya kiza yani.
Shukran sana.
Na mimi nashukuru sana Haswa TV. Hongereni sana, tunashukuru sana kwa kuja kututembelea vijana kama hivi na kusikiliza maoni yetu. Lakini pia pendekezo langu jingine iwe ni si kwa ajili ya taa tu, hata kwa maoni mengine na hivi kama kuja kutembelea vijana kama hivi, kuchukua changamoto zetu kidogo, mnatufikisha huko kidogo na sisi tunaonekana. Kwa nashukuru sana Haswa TV pamoja na kameramani hapo. Nipo na vijana wangu hapo.
Saa 12 tunafunga. Sasa hivi mataa ilipowaka tunakaa mpaka saa 3 ya usiku, hakuna shida. Mwanga amekuwa kubwa, barabara ni nzuri.
Na sasa hivi mataa tayari yanaonekana, hali ya biashara inakuwaje ikifika mpaka usiku?
Hali ya biashara ni nzuri, tunaendelea vizuri sasa hivi sana.
Na mwanzo kabla ya kuwa na mataa hali pia ilikuwaje?
Hali ilikuwa hakuna hali nzuri wakati ya usiku, ni mchana tu ndio tunakaa, akifika saa 12 tunafunga, ni giza. No.
Unaiambia nini serikali?
Nakwambia asante sana na tunakupa pongezi sana kwa ajili ya kumwoshea mataa.
Shukran. Sasa hivi niko na mlinzi hapa, Baba Yoyoyo, na yeye atatueleza kabla ya barabara kuwa na mataa hali ilikuwaje na baada. Mambo.
Sasa hivi kusema kweli mji umependeza.
Anza kujitambulisha.
Kwa jina naitwa Baraka Ndabari. Yes, natokea Morogoro. Kwa hiyo nipo Mafia kikazi.
Tuambie kabla na baada ya kuwa na mataa.
Kabla kuwepo mataa ilikuwa hali sio nzuri sana. Kwa sababu mji ilikuwa giza. Kwa hiyo mpaka washe taa au nini, unajua unategemea mataa kwenye manyumba. Kwa hiyo sasa hivi mji umependeza sana.
Katika kazi yako hii ya ulinzi, mwanzo ulikuwa unakumbana na changamoto kubwa gani hasa kabla ya kuwa na mataa?
Kusema kweli vibaka wanatokea tokea sana. Kwa sasa hivi kibaka sasa hivi hawezi kutokea ovyo ovyo.
Unaiambia nini serikali?
Sisi tunashukuru serikali, tunashukuru sana kwa jitihada waliofanya. Tunasema asante sana.
Na neno lingine la kuiambia?
Tunawaambia tu serikali waendelee zaidi ya hapa. Tunataka mji upendeze zaidi. Ndio.
Shukran.
Haya, asante.
Asante. Baada ya hapa sasa hivi tunaenda kuzungumza na wafanyabiashara mbalimbali. Tumezungumza na mama Yoyoyo, baba Yoyoyo, mabodaboda, lakini pia tutazungumza na wafanyabiashara mbalimbali katika nyakati hizi za usiku ili tu kuwaonyesha kwamba kisiwa cha Mafia, wananchi wa kisiwa cha Mafia kwanza wameshukuru kupatiwa mataa ya barabarani, lakini pia na vile jinsi wanavyo fursa wanavyoitumia katika kuhakikisha wanajiongezea kipato hususan vijana. Katika kutumia fursa hizi za kuwekwa mataa barabarani katika barabara hii ya Kilindoni, sasa hivi niko nazungumza na kina mama ambao wanafanya biashara ya kuuza ndizi pembezoni mwa barabara. Wataeleza jinsi hali kabla ya kuwekwa mataa walikuwa biashara hii wanafanyaje na sasa barabara imewekwa mataa wanafanyaje. Mama, habari yako?
Safi za saa hizi.
Salama, naomba ujitambulishe.
Haya, kwa jina naitwa Mwajina Abdalla Mohamed, mkazi wa Kilindoni, mzaliwa wa Bweni.
Utueleze kabla ya kuwekwa haya mataa, mwanzo biashara mlikuwa mnafanyaje?
Tulikuwa tunapata changamoto unapokatika umeme, tulikuwa tunapata tabu wateja kwa kufanya biashara. Zingine tunafika kutumia simu zetu za mkononi zile.
Lakini sasa hivi hali ipoje?
Hali sasa hivi iko vizuri, maana aliyokuwa mbali unamuona.
Tueleze kwa upana kidogo hapa, hali nzuri ikoje? Yani wateja wanakuja vipi?
Wateja tunashukuru kwa muda tunaofanya biashara, wateja wanakuwepo na changamoto wanakuja wateja kama kawaida, tunakusanyika nao, tunafanya biashara mpaka mida mida, ikifika kila mmoja anarudi wapi nyumbani kulala.
Nini unaiambia serikali kwa kuwekwa mataa haya?
Tunashukuru sana kwa vile tunaitakia kila la heri serikali yetu ya sasa hivi.
Asante bibi.
Haya, asante na wewe.
Shukrani. Niko na mama mwingine na yeye anafanya biashara hapa hapa, na yeye atazungumza fursa hii, mwanzo changamoto zilikuwaje na sasa hivi. Habari yako?
Habari yangu safi mzima.
Tafadhali naomba ujitambulishe.
Kwa jina naitwa Zainabu Ali, mzaliwa wa Rufiji. Nimekuja Kilindoni nakaribia miaka 15 sasa. Na biashara yangu ndio hii ndizi.
Miaka 15 ya biashara yako ya ndizi na sasa hivi, mwanzo ulikuwa unafanyaje fanyaje hasa hapa barabarani?
Hapa mwanzo tulikuwa tunawasha kibatari, lakini tunashukuru sasa hivi tumepata taa. Maanake mwanzo ndio hivyo tulikuwa tunawasha kibatari, kisha tukipata simu nawasha tochi ya simu, lakini tunashukuru tumepata taa. Kwa maana hiyo hata ukikatika umeme wa TANESCO, taa za barabarani zinatusaidia.
Nini unaiambia serikali?
Tunaiambia serikali tusaidie akina mama sisi wenye biashara ndogo ndogo. Tatizo hapa msingi, misingi yetu inayumba yumba kidogo, na sisi tuna watoto wadogo tunasomesha. Kwa hiyo biashara yetu msingi tatizo.
Shukrani mama.
Asante.
Sasa hivi kama nilivyokuambia, naendelea kuzungumza na wafanyabiashara mbalimbali. Nipo na mfanyabiashara mmoja hapa ambaye anajishughulisha na uuzaji wa viatu. Karibu. Kwanza, habari yako?
Safi, habari ya kwako dada?
Salama. Anza kwa kujitambulisha ili wakufahamu.
Na kwa hapa sehemu ya kufanya biashara najulikana kama Ima the Boy, lakini jina langu halisi naitwa Emmanuel Rutobeka.
Emmanuel, utuambie, kabla ya kuwekwa mataa, biashara yako hii ya kuuza viatu ulikuwa unaiendeshaje?
Nilikuwa naendesha, ilikuwa nafika mwisho kama kiza likiingia saa 12 nafunga, lakini kwa sasa hivi kitu ambacho kinanisaidia zaidi ni taa hizi. Manake mteja anaweza akawa yupo mbali akaiona biashara yako akaja, na hata mauzo kidogo yamebadilika. Maana naweza nikafunga muda wowote, yani wateja naweza kuwasubiria hata saa 5 saa 6 nikatoka hapa. Kidogo changamoto ya hata umeme ukiondoka sasa hivi tunasherehekea Mungu kwamba asanteni sana kama ni wafadhili au watu wote waliojaribu kuleta kuunda miundombinu kama hii ya kutuangalia sisi watu wanyonge wa hali ya chini, kwamba kidogo at least tunapata kidogo mkate.
Shukran. Ubarikiwe.
Na wewe ubarikiwe pia.
Amin. Sasa hivi niko na wafanya biashara wengine ambao wanajishughulisha na biashara ndogo ndogo za kuuza maembe kwa ajili ya afya ya wananchi wa kisiwa cha Mafia. Tazungumza na mama hapa na yeye atazungumza hali ya biashara kabla ya kuwekwa mataa barabarani ilikuwaje, kwa sababu na yeye ni miongoni mwa wafanyabiashara wanaofanya biashara pembezoni humu mwa barabara. Habari yako?
Habari yangu mzuri, habari ya wewe?
Salama. Tafadhali naomba ujitambulishe.
Mimi kwa jina naitwa Tumu Amili Dani, ni mkazi wa Mafia na ni mzaliwa wa Mafia. Nashukuru sana kwa kutuletea huu mradi wa umeme barabarani, kwa sababu sisi biashara zetu mwanzo tulikuwa tunapata shida sana, hususan ukikatika umeme. Ukikatika umeme tulikuwa sisi tunatumia visimu, vitochi vya simu. Kwa hiyo ilikuwa changamoto kubwa sana, yani tunapata shida, mteja akija mpaka umwashie simu ili nini aone bidhaa yako. Lakini sasa hivi kwa wametuwekea mataa haya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wazidi kutuendelezea, kwa sababu sasa hivi tunaona hata umeme ukikatika sisi tunaona kwa muda wote, hatupati shida tena. Kwa hiyo tunashukuru sana, watuendelezee na miradi mingine, hususa kama hivi bandarini usafiri tunapata shida. Utakuta mwananchi wa Mafia anatoka saa 9 anaelekea Nyamisati. Sasa kule Nyamisati akifika, mwingine anaenda mbali Dar es Salaam, inabidi anafika Nyamisati usiku na watoto na mizigo. Kwa hiyo anapata shida mtu pale anapofika, anafika usiku. Kwa hiyo tujitahidi kutuwezesha nalo hili changamoto hii.
Hii changamoto nayo inatubinya watu wa Mafia, kwa sababu ukikuta mtu wa Mafia ana mizigo mingi, ana familia, ana watoto. Kwa hiyo anapofika pale Nyamisati usiku anajiuliza aende wapi usiku. Lakini kwa kuwa wapo, tunawaomba kuhusu swala la meli, watuwezeshe tupate usafiri kwa wakati kama wenzetu, tunaenda na kurudi kwa muda wowote. Tunashukuru sisi, na sisi unapotuona hapa wafanya biashara, kama kuna uwezekano na sisi watuongezeshe miradi, baada ya kuuza matunda ya embe tuendelee na matunda mengine na bidhaa nyingine. Isiwe msimu tu tunauza embe, hata tunahitaji na sisi, hata kama msimu wa maembe ukiisha Mafia, tupate maembe ya Dar es Salaam ya wenzetu huko kila siku yawepo. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo.
Shukrani sana.
Haya, asante.
Tunaendelea kuzungumza na wafanyabiashara mbalimbali ambao wapo katika kisiwa cha Mafia, hususan katika kata hii ya Kilindoni, barabara ya kutoka bandarini kuelekea Utende. Na sasa nipo katika mfanyabiashara mmoja hapa, biashara ya vyombo, naye tutazungumza naye biashara hali halisi, atueleze kabla ya kuwekwa mataa barabarani biashara yake mwanzo ilikuwaje na sasa atuambie hali ipoje. Habari yako?
Salama kabisa.
Tafadhali naomba ujitambulishe.
Mimi naitwa Adamu Emedi Mango. Ni mfanyabiashara wa hii Mafia muda mrefu. Inaweza ikachukua takriban saizi nafikisha kama miaka 17. Kwa hiyo nipo hapa tangu awali mpaka sasa.
Miaka 17 ni mingi, utuambie kipindi kabla hayajawekwa mataa barabarani hali ilikuwaje katika ufanyaji wa biashara yako?
Hali ilikuwa ngumu kwa sababu inawezekana umeme ukakatika ghafla, alafu kakuta mji mzima umezima, na sisi tulikuwa hatuna vyanzo vingine vyovyote vya kuhusu swala la ulinzi kwa ghafla. Lakini tunashukuru taa zilivyokuja, hata kama umeme ukikatika basi taa bado zinaendelea kuwaka. Na pia sasa hivi tunaweza tukafanya biashara hata kama ikifika saa 4 saa 5 bado barabarani watu wanatembea, kwa sababu giza likiingia kila mmoja anakimbilia ndani. Ilifikia mahala watu wengine tumeweka mataa yale ya ziada, taa za ziada kwa ajili ya umeme unapokatika ili zichangie kupata mwanga.
Kwa hiyo sasa hizi taa za ziada tunasema hazina kazi.
Kwa sasa hazina kazi kwa sababu lengo kuu ilikuwa umeme unapokatika nipate kuwasha taa za ghafla. Lakini sasa hivi hata kama umeme ukikatika zile taa za nje zinanisaidia na bado mteja naweza kuwasiliana naye na naweza akaingia ndani akaona vitu pasipokuwa na tatizo lolote. Kwa hiyo kiwastani taa zimesaidia.
Unaiambia nini serikali ambayo ndio imeleta mradi huu wa taa?
Tunaishukuru sana. Tena waendelee kuboresha zaidi, kwa sababu hizi nadhani zimeishia labda hapa mjini, zielekea hata Utende, zifike hata sehemu zingine, kwa sababu tuko wengi wafanyabiashara na zinapofika, kwa sababu wanafata ule mwanga. Ndio vizuri zaidi.
Tukushukuru sana.
Mimi nashukuru pia kwa sababu hata zamani ilikuwa kabla ya taa sijawahi kuwasiliana na nyinyi, lakini leo kuja kwa taa nadhani mmekuja hata nyinyi kuja kutuhoji ili mradi muone kitu gani ambacho kilichofanyika na serikali na nyinyi mmepata kuona. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Asante sana. Kama tulivyozungumza na kaka yetu Adamu ambaye ndiye mfanyabiashara hapa, tunaona bidhaa mbalimbali zipo, tunaona mataa ambayo aliyotuambia kabla ya kuwekwa taa hizi za barabarani alikuwa anatumia taa za ziada, lakini baada ya kuwekwa taa za barabarani anakwambia hizi taa tena hazina la ziada, na ikiwezekana atazirejesha hata nyumbani. Kwa hiyo ni jinsi gani serikali inajali wananchi wake wa kisiwa hichi cha Mafia, na kama walivyoomba wawekewe na zaidi, kwa sababu wafanyabiashara ni wengi kisiwani katika kisiwa hichi cha Mafia, vijijini na mjini. Kwa hiyo imani yetu Haswa TV, serikali imesikia na itaboresha zaidi. Asante sana.
Tunashukuru sana.
Shukrani waangaliaji wa Haswa TV, tunaendelea kwa wafanyabiashara wengine ili kuhakikisha fursa hii kuwaona kila aliyeguswa na hii fursa aitolee maoni yake. Bado tupo barabarani hapa tunazungumza na washikaji vijana mbalimbali katika barabara hii iliyowekwa mataa, barabara kubwa ya kutoka Kilindoni kwenda Utende. Habari yako?
Mzuri.
Ujitambulishe jina lako na ueleze hali unaiona ipoje.
Kwa jina naitwa Mwinyi Dadi, maarufu ananiitaga Mende Midevu. Mimi kazi yangu kusajili laini na mna kazi nyingine binafsi ambazo za kijamii zaidi.
Utueleze hali ya kuwekwa mataa na kutokana na kazi yako unaionaje?
Kutokana na kazi yangu na mwangaza uliokuwepo mjini hapa sasa hivi unanipa fursa kutokulala mapema. Nikizungumza kutokulala mapema kwa sababu kama kulikuwa na uwezo mimi wa kufunga kazi yangu saa 12 jioni kutokana na kutokuwa na mwangaza, lakini hivi sasa nafunga mpaka saa 4, umeona, saa 3, umeelewa, na wateja bado wanaendelea kufika kwenye maeneo yangu kwa sababu tunaonana. Yaani ni fursa moja kubwa.
Ilivyokuwa hamuonani ilikuwaje?
Nimesema mara ya kwanza, yaani kwamba mara ya kwanza ni tulikuwa tunakosa hii fursa kwa sababu kulikuwa kiza. Umeona? Kulikuwa kuna nilazimu mimi jua tu ninapozama nirudi wapi? Nirudi nyumbani, hakuna tena kazi. Lakini hivi sasa umeona hivi natoka mara moja tunakwenda zangu kuswali kisha narudi tena kwenye kazi zangu. Inamaanisha kazi zinaendelea.
Nini unaiambia serikali kwa kazi kuendelea?
Mimi ninachoambia serikali kwanza nishukuru uongozi wa Mama Samia, umeona, na mbunge wetu Mheshimiwa Komando Omar Kipanga, umeona anapambana. Kiufupi, hatujaitegemea na hatujazani Mafia ambayo tumeishi miaka kadhaa takribani iliyopita, hatujawahi kuona hivi vitu. Umeona, tuko tunaviona tu mpaka tusafiri, umeona miji ya watu huko, lakini hivi sasa kweli tuna uwezo wa kutembea mpaka saa 8 saa 9 bila kuhofia lolote. Umeona? Kikubwa ambacho mimi nakiomba kutoka kwenye serikali, zile sehemu ambazo zimebakia kwa ajili ya kuweka miundombinu ya mataa, basi wamalizie, mji wetu utapendeza zaidi.
Shukran.
Asante.
Ubarikiwe. Bila shaka wapenzi watazamaji wa YouTube channel yetu ya Haswa TV, mmejionea maoni mbalimbali ya wananchi ambayo wakizungumza kuhusiana na taa hizi za barabarani zilizowekwa katika barabara hii ya Airport Kilindoni na bandarini Utende. Wananchi wamezungumza maoni mbalimbali kuhusiana na taa hizi zilizowekwa. Wengi wao wameona ni kufunguliwa kwa fursa hususan kwa vijana, kwa sababu wengi walikuwa wanafanya biashara wakiwa kiza, lakini kwa sasa fursa hii imewafikia kwa wingi. Lakini pia baadhi ya maoni ya wananchi kwa uchache nikiyasema ni kuiomba tu serikali kuhakikisha barabara hii inawekwa mataa barabarani hadi kufikia Utende. Na sisi Haswa TV tunaiomba serikali kuhakikisha maoni ya wananchi yanafanywa kazi, na pale ifikapo siku ama hatima barabara hii yote iwe na mataa. Mimi ni Hadija Waziri, sina la ziada, na nyuma ya kamera yangu ni director Ndaivai. Tuwaombe wananchi na watu mbalimbali waendelee kuangalia Haswa TV kwa ajili tu ya kuiendeleza zaidi. Hatuna la ziada, muwe na usiku mwema wananchi wote wa ndani na nje ya kisiwa cha Mafia.